Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebeka Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Somalia. Watu 15 wanahofiwa kupoteza maisha katika ajali ya kuzama boti katika mji wa Beledweyne katikati ya Somalia, huku athari za mvua hizo kubwa zinazoendelea kunyesha katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika zikiendelea kushuhudiwa. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kwamba boti hiyo ilizama siku ya Jumatatu ikiwa na abiria 30 katika mji wa Beledweyne, umbali wa kilomita 350 kutoka mji mkuu Mogadishu. Habari zaidi zinasema kuwa mshauri wa Mohamed Abdi Ware, rais wa eneo lenye mamlaka ya ndani ya Hirshabelle, Dahabo Hassan, ni miongoni mwa watu wanaohofiwa kufa maji katika ajali hiyo. Abdirazak Mohamed, waziri wa zamani wa usalama wa Somalia, amesema familia 72,000 zimeathiriwa moja kwa moja na mvua na mafuriko hayo katika mji wa Beledweyne na kwamba wanahitaji msaada wa dharura. Maeneo mengi katika bonde la Juba kusini mwa Somalia pia yamekumbwa na mafuriko makubwa kutokana na mvua hizo zinazoendelea kunyesha katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Makumi ya watu wamepoteza maisha kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika nchi nyingi za Afrika Mashariki. Nchini Burkina Faso tunaarifiwa kuwa maafisa wa serikali ya Burkina Faso wametangaza kuwa watu sita wameuawa katika kile kinachosadikiwa kuwa shambulizi la kigaidi kaskazini mwa nchi hiyo. Duru za kiusalama zimeripoti kuwa watu waliobeba silaha siku ya Jumatatu walishambulia wanakijiji katika eneo la Pobe Mengao yapata kilomita 200 kutoka mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou na kutekeleza ukatili huo. Mashuhuda wamesema waliotekeleza jinai hiyo walikuwa wanawalazimisha wanakijiji kuwasaidia kununua silaha na kila aliyekataa ombi hilo alipigwa risasi na kuuawa papo hapo. Serikali haijatoa taarifa rasmi kuhusu shambulio hilo la umwagaji damu wa raia wasio na hatia. Ingawaje hakuna kundi lolote lililotangaza kuhusika na hujuma hiyo, lakini magenge yenye mfungamano na makundi ya kigaidi ya Al-Qaeda na ISIS yamekuwa yakitekeleza ukatili wa aina hii nchini Burkina Faso na katika nchi jirani ya Mali. Aidha, mapema mwezi uliopita watu 30 waliuawa katika mashambulizi mawili tofauti ya kigaidi yaliyotekelezwa nchini humo katika mkoa wa Sanmatenga. Tangu mwaka 2015 hadi hivi sasa, magenge kigaidi yameongeza mashambulizi yao katika maeneo mbalimbali hasa ya kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 570. Yaliyojiri nchini Ufaransa ni kwamba watu wawili wamejeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi nje ya msikiti mmoja katika mji wa Bayonne kusini magharibi mwa Ufaransa. Vyombo vya usalama nchini humo vimesema kuwa vinamtia mbaroni mzee wa miaka 84 mwenye chuki dhidi ya Uislamu kwa jina la Claude Skin anayetuhumiwa kuwapiga risasi wawili hao walipomkuta akijiandaa kuteketeza moto msikiti wa Bayonne baada ya kulichoma moto gari lililokuwa limeegeshwa nje ya msikiti huo. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amelaani shambulio hilo lililotokea siku ya jana alilolitaja kuwa ni la kihaini na kusisitiza kuwa serikali yake itafanya kila iwezalo kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria wahusika wengine wa jinai hiyo huku ikiwahakikishia usalama Waislamu wazalendo. Hii ni katika hali ambayo Jumapili iliyopita miji kadhaa ya Ufaransa ukiwemo mji mkuu Paris, Marseille, Lyon na Metz ilishuhudia mkusanyiko mikubwa ya kulaani na kulalamikia ubaguzi na chuki dhidi ya Uislamu katika nchi hiyo ya Ulaya. Jumuiya ya kukabiliana na uenezaji wa hisia za chuki dhidi ya Uislamu nchini Ufaransa, Jumuiya ya Haki za Binadamu za Waislamu na misikiti kadhaa ya Ufaransa ndizo zilizoandaa na kuratibu mkusanyiko huo. Wimbi la chuki dhidi ya Uislamu na kampeni za kuichafua dini hiyo limeongezeka mno barani Ulaya na Marekani katika miaka ya hivi karibuni. Na katika michezo tunaarifiwa kuwa kiungo mshambuliaji Franck Ribery ameomba radhi kwa kumsukuma mwamuzi, kitendo kilichosababisha kutolewa kwa kadi nyekundu baada ya Fiorentina kufungwa goli 2-1 na Lazio. Mchezaji huyo mwenye miaka 36 aliingia dakika ya 74, alizozana na mwamuzi Matteo Pasiri baada ya kipyenga cha mwisho kupulizwa, ambapo mchezaji wa zamani wa Bayern Munich Alieleza kuwa alikuwa amechukizwa na maamuzi ya kukanganya baada ya goli la dakika ya 89. Ribery aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema kuwa anaomba radhi kwa wachezaji wenzake, kocha pamoja na mashabiki. Taarifa hii inayomhusu Franck Ribery inahitimisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebeka Mkisi na kusii uendelee kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube. Vile vile usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV.